Tu. Rangi ya ushindi au sio?
Hatari sana mzee wangu bwana.
Black imetembea everywhere. Bana Whozu, mambo vipi bana?
Bwana poa bro.
Happy New Year.
Happy New Year too bro.
Mambo yanaenda au sio?
Sana.
Chibaba na Chimami.
Chibaba.
Nachungulia naona.
Na kuna chibouncer pembeni. Ah, hiyo haipo hiyo, sija kani.
Chibili we.
Hiyo chi nani chi nini hiyo imetoka wapi hiyo? Ni nini hiyo? Najua mnaitana mambo ya majina ya kimapenzi katika kunogesha na nini.
Naam.
Na usio bana.
Eh.
Nafikiri ni alianzisha mama. Ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na majina tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo wala mimi sikuwahi kuwaza kama anaweza kuja tukaanza kuitana Chibaba na Chimama sisi wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu kwenye kudeka kwake ndo akawa ananiambia Chibaba no mimi si na Chimama. Ikaanzia huko.
Mm.
Mwisho wa siku naona imeenda, kila mtu sasa hivi ana chibaba wake, mwingine ana chimama wake.
Wengine wanachitaki.
Nimeona na chitaki. Mwanzilishi ni Chitizi Sweetheart.
Eh? Okay.
Chitizi Sweetheart ndo mwanzilishi wa vitu vyote.
Yuko poa lakini Wema Sepetu.
Iko poa, iko poa, iko poa, iko poa sana.
Ujue bwana, mimi nimeuliza hivyo kwa sababu hapa katikati hapa kuna nilikuwa napita pita katika mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanasema kuna ujauzito wake wewe umeharibika ambao ulikuwa unasema ni wako. Kwa sasa tukawa tujui labda ni kweli au sio kweli, na hii ni mahakama kwa burudani, na huu ni mwaka 2023 tunavyoanza, tunaweka vitu zahiri shahiri. Hivi ni kweli zile zilikuwa zinazungumzwa kwamba mimba yake imeharibika ambayo ilikuwa ni yako?
Nafikiri hii nilishaongea na sasa hivi nitakuwa naongea labda ni kwa mara ya mwisho. Nilishaongea, ni kweli, ilitokea bahati mbaya. Ni kutokana na unavocheka nakosa
Sorry bro.
Mbona umechekia huyu?
Yaani kama yani unajua kinachoendelea kama watu hawaamini, unajua watu. Huyu mwenye kauliza ni kama vile ana ushahidi. Yaani kama
sijui nifanyaje mpaka muamini, lakini
hiyo ndo tatizo, lakini fresh mimi nakuelewa mzee mwenzangu.
ilitokea hivyo. Yaani huu ni ukweli na uongea. Huyu ni mtu ambaye naishi naye karibia kila siku, anajua.
Okay. Naam.
Kwa hiyo ilitokea na iliharibika kutokana na ugomvi wa mapenzi mimi na Chimama tulizinguana. Unajua kwenye mahusiano kuna kugombana, kuna kupatana, kuna ile kupendana sana.
Ah. Mm.
Kwa hiyo nafikiri
Ilikuwa ya muda gani hiyo huo ujauzito?
ilikuwa ni ya miezi mitatu nadhani. Miezi mitatu au miezi mitatu, haijazidi mitatu.
No.
Kama sio mitatu, miwili na neno mitatu. So kutokana na ugomvi, pia na stress na nini. Unajua ukiwa na mjamzito afu ukipata ukiwa na stress, inakuwa ni mbaya kidogo kwa mama mjamzito.
Mm.
Kwa hiyo pia ilisababisha mimba kuharibika. Na iliniuma sana na nilijisikia vibaya sana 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 sana. Na kingine nilifanya siri, ndio maana mpaka sasa hivi mnakuwa hamuamini. Lakini inshallah mimi naamini pia mimi nitaitwa baba tena.
Mm. Ah, inshallah kwa sababu wewe ni baba tayari, hata hivyo uzuri.
Haya bana, inshallah. Ah, baba na Tunda, si ndio?
Ana mtoto wake Lola.
Lola, nimeona iko mkononi pale kwenye tattoo.
Mm.
Alafu Tunda na Wema si mashosti hao?
Naam. Eh?
Au nani Sepenga?
Eh?
Tunda na Sepetu.
Yaani
Eti Tunda na Wema Sepetu wana urafiki au walikuwa na urafiki?
hawajawahi kuwa na urafiki.
Ama walikuwa hawakuwahi kuwa na urafiki before.
Awe labda itakuwa labda ulivyoona ile interview ambazo zilifanyika katika kipindi cha Wema Sepetu.
Sasa ile ilifanyika kwa sababu ya mimi.
Ah, okay.
Ah, sio kwa sababu ya Tunda na nini eh?
Mimi ndo nilifanya mambo yote.
Maana kuna watu walikuwa wanasema alikuwa anapendezwa na ile kapo yenu.
In short wale sio washikaji.
Ah, Tunda na Wema sio marafiki.
Sio marafiki.
Uhusiano wako na Wema ulikuja katika mipango rasmi au ndio ile kwamba nishatoka huku sasa ngoja ninyooshe, nioneshe?
Mimi
Unajua mambo ya mahusiano bwana.
nafikiri kwa Chimama anandai kitu kikubwa sana kutoka kwangu. Ni mtu ambaye alinikuta kwenye mazingira ambayo cha kwanza hayaeleweki, nipo tu.
Mm.
Nimetoka kwenye kuachana na mama watoto wangu. Nipo tu yani na heng heng.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo aliyenisaidia.
Mliachana au kuna mmoja aliachwa hapo? Itakuwa wewe ndio uliachwa, okay.
Mimi ndo niliachwa. Sasa kwenye kuachwa ndo niliamua kukubali kuachwa. Unajua unaweza ukaachwa alafu
Okay, ukiachwa achike wenyewe unakwambia.
Ndio.
unaweza ukaachwa alafu hujakubali kuachwa. Inakuwa inakustress, inakutafuna.
Tatizo hilo. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikubali kuachwa. Kwa hiyo nilikuta kwenye mazingira tayari nishakubali kuachwa. Kwa hiyo Kwa Chimama alinisaidia sana. Nikimaanisha kunipa company mpaka hivyo kukatengenezeka upendo kati yangu mimi na yeye. Nikaweza kumove on kwa Kiswahili kirahisi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasemaga nandai kuna kitu kanandai, yani mimi naona anandai kitu kikubwa sana bini. Alafu namheshimu sana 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 sana.
Umekuwa na mahusiano kadha wa kadha, wasichana mbalimbali, hayo mawili matatu manne,
So mengi bana. Huyu hapa ni kadha wa kadha, kama nimepita
toto fulani hivi. Kwani ni wangapi mpaka sasa? Hao ambao unasema so wengi.
watatu.
Mahusiano yako matatu. Toka umekuwa kubwa mpaka umekuwa hapo ni matatu.
Toka nimekuwa mkubwa.
Ah.
Okay.
Haki ya Mungu kweli, huu ni watatu, mahusiano wanne. No, wanne.
Na umejitunza.
Hapo nimeanza kuanzia sekondari.
Eh, ndio umejitunza sana.
Mimi ni mtu fulani ndo chibaba, nimejifunza yani nipo na ubikira fulani ambao unakaribia kuisha, uko mwishoni.
Ah, kali baba. Ah.
So mwisho wa siku umeenda kujiweka kwa Chimami pale, au sio bana? Kinyamwezi kabisa.
Ilitokea tu tume.
Fresh fresh, kwa sababu si unajua bana, peace of mind kama inapatikana pale, maisha lazima yaendelee.
Mm. Ah, kabisa. Mm.
Wema ni nini?